Jinsi ulivyofanya wakati wa Pentekoste. Palikuwa na wakubwa, palikuwa na wadogo, palikuwa na watoto. Baba, ulishusha moto na moto ukakuwa juu ya kila mtu. Asante katika kanisa hili Baba.
Ndiyo.
Uko unainua vipaji. Haleluya.
Amina.
Na hivyo ndivyo tuliomba tangia kanisa hili kuanzia. Asante vijana, na Mungu akubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. So kabla ya kwenda kuanza, nitakwenda kumshukuru Mungu wangu kwa kuweza kuniwezesha kusimama mbele za wanawake na kuweza kutuwezesha sote kuwa hapa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Haleluya.
So tungeomba wenye watoto wanyamazishe watoto wao ili tuweze kusikia neno la Bwana.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So kabla sijakwenda kuisema kichwa neno, nitakwenda kusoma katika kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwenda kusoma katika jina la Bwana. Methali sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wake mstari wa 7. Inasema, Methali za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. 2, kujua hekima na adhabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili. 4, kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na adhari. Mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia. 6, kufahamu mithali na kitendawili na maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. 7, na mwisho, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu huyadharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Haleluya.
Nimekwenda kusoma katika kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 7, kwa sababu ni sehemu ambayo inafanya nini? Inatuambia kitabu cha Methali kinahusiana na nini? Yaani inatupatia ule utangulizi kwa wale ambao wajui utangulizi, introduction ya nini? Ya Methali. Ndio ambayo inatuambia kuwa Methali ni kitabu kinachofanya nini? Chenye yale maneno yenye kuwapa watu nini? Yenye kuwapa watu werevu na kujaza watu hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So bila kuchukua muda, takwenda basi kusema kichwa cha neno. Kichwa cha neno yetu cha leo ni nidhamu. Nidhamu, utekelezaji, hekima, vyote vinaenda pamoja. Au kwa ufupi, kwa wale ambao wajui nidhamu ni nini, discipline ndo kichwa cha neno yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So watoto tuweze kukaa kimya, kwa maana tunakwenda kulianza somo letu la leo. So somo letu la leo tutakwenda kulianza kusoma katika kitabu cha Methali sura ya 12 na mstari wake wa kwanza. Narudia tena, Methali 12 mstari wake wa kwanza. Inasema, nasoma katika jina la Bwana. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Tunaona katika kitabu cha Methali katika maandiko matakatifu inatuambia kuwa kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Na wanadamu kama mwanadamu ni lazima uwe unakubali mafundisho pasipo kufanya ni pasipo kujichukulia eti mimi ninaweza kila kitu, ninajua kila kitu, kwa maana duniani hakuna aliyezaliwa anajua. Kwa maana ukijiweka unajua, siku moja dunia itakufundisha na mwisho wa siku utafanya nini? Utayajutia ile kujiweka kuwa eti mimi ninajua. So ni bora kwa kila mtu ayapende mafundisho, kwa maana anayependa mafundisho anayapenda nini? Anayapenda maarifa. So kwa Mkristo kama Mkristo, ni bora Mkristo pia uyapende maarifa, kwa maana uyapende mafundisho, kwa maana mafundisho yatakutengeneza na yatakuweka, yatayabadilisha maisha yako kuyaendesha katika njia zinazompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia inatuambia kuwa bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So lawama katika maisha ya mwanadamu ni kama kitu cha kawaida sana. Ukiogopa kulaumiwa katika maisha yako, sijui kama utaishi na watu. Yaani itamaanisha wewe uende ukaishi sehemu yako peke yako, au uende porini uende ukaekae peke yako. Kwa maana ukiwa peke yako sehemu ambako hakuna wanadamu, hautalaumiwa na mtu yote ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni bora wanadamu tukubali kulaumiwa, kwa maana lawama ni sehemu ya maisha yetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Takwenda kusoma tena Methali 22 na mstari wake wa 15. Methali 22 mstari wake wa 15 inasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Biblia inatuambia kuwa ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Mtoto siku zote kila kiendo anatumika, yeye kwake anaonaga ni sawa tu, anaonaga niko sahihi, kwa maana yeye akili zake na moyo wake unatumika kama vile jinsi anavyopenda yeye. Lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali ujinga wa mtoto. Mtoto siku zote moyo wako hutumika vile ambavyo anavyojisikia na vile ambavyo anavyopenda. Na usipomwadhibu ataendelea kufaa vile na vile hadi mwisho wa siku atajiona, si ni kawaida yangu, ninaweza nikakuwa hivi, ni sawa. Lakini ukimpiga fimbo yenye kumwadhibu kwa yale ambayo anayoyatenda wewe, kwa maana wewe mkubwa umejua haya ameyatenda ni makosa, na ukamwadhibu, ule ujinga wake utaenda kutoka kichwani mwake, kwa maana ile fimbo ya adhabu uondolea ule ujinga wake mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So hivyo watoto, tusianze kukasirika mama zetu wakifanya ni wakituadhibu, kwa maana Biblia inaruhusu. Bwana Yesu asifiwe tena. Takwenda kushuka kusoma kwenye Methali tena 23, sura 23 mstari wake wa 13 inatuambia kuwa usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Mbele tumetoka kusoma kuwa ujinga umewekwa ndani ya moyo wa mtoto na fimbo ya adhabu huondolea ule ujinga mbali. Hapa Biblia katika Methali 23 na mstari wa 13 inatuambia kuwa usimnyime mtoto wako mapigo kwa kuwa hatakufa ukimpiga kwa fimbo. So hivyo kwa watoto, usizani ukitumika kosa eti abatanipiga kwa sababu niko mtoto, kwa sababu ile kupigwa ile ndio itakayoondoa ujinga ndani ya kichwa chako na yale ambayo unapenda kuyatumika moyoni mwako. Na hata ukipigwa, sio eti mamako ndio eti atakupiga hadi akuue, hapana.
Atakupiga tu, hakikisha umefanya nini, umelia ndio mwenyewe unasema sitarudia tena. So kwa watoto wote tuweze kukubali kuwa kupigwa ni haki na sio eti wazazi wetu wanatuonea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bado tutabaki kwenye Methali, tutakwenda kusoma Methali 29 na mstari wake wa 15. Methali 29 mstari wake wa 15 inasema, fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inatuambia kuwa fimbo na maonyo huleta hekima. Sisi wote tunajua fimbo. Mwendo ajue fimbo ni nani?
Hakuna baba.
James, haujui fimbo? Bakuoneshe fimbo.